Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mmemtambulisha mchezoni Babacar Sarr.
Uwanja mzima ukasimama.
Kwanza mchezaji lazima uwe kama vile
Mwewani fulani hivi.
umeenda wani alafu unatisha fulani hivi. Babacar Sarr, bonge moja la baba, jitu la miraba minne kutoka Senegal na Simba Sports Club. Kama haujui Kifaransa huwezi kuwa msemaji wa Simba.
Semaji.
Sasa naongea nini na Babacar Sarr? Naongea nini na Fabrice Ngoma?
Umeongea nini alipofika?
Naongea nini na Sadio Kanouté? Naongea nini na Jean Baleke? Naongea nini na Ayub Lakred? Kwa hiyo kama hujui Kifaransa Simba Sports Club huwezi kuwa msemaji. Utaongea nini na Benchikha?
Sasa semaji Babacar alipofika amesemaje?
Babacar Sarr juzi baada ya kumtambulisha kesho yake akaamka, akaanzia hapa Ngome Kongwe ambao ndo mwanzo wa Zanzibar, akakimbia mpaka Fumba Town. Yes. Alafu akarudi. Aliporudi akaniambia, hichi kisio mbona kidogo? Nikamuuliza kwa nini, akaniambia sijachoka. Nikamwambia kwani uko unatakaje? Ah, nilikuwa nashtua mwili. Nikamwambia basi pumzika baba.
Kwa Kifaransa.
Kwa Kifaransa. Umeona kazi ya Salme. Inanikumbusha kwa Kifaransa. Kwa hiyo Babacar Sarr leo watu wamemuona as introduced, lakini bado hawajapata ile ladha kamili. Tumwache Babacar Sarr aendelee kuzoea, aendelee kukata sawa sawa. Baada hapo atakuja kufanya unyama sana Babacar Sarr. Babacar Sarr.
Semaji anasema ikivuma sana. Si unajua anapomalizia.
Chelewa kupasuka.
Sawa, tuliuliza sana kuhusiana na wachezaji ambao wanatua Msimbazi. Kawa wanataka hamna, sio kweli, lakini wachezaji wazuri. Ladack Chasambi huyu hapa.
Na usimtaje kama unamtaja mwimba tarabu Ladack Chasambi. Ni Ladack Chasambi.
Ladack Chasambi kutoka mashamba ya miwa.
Ndugu zangu ni waandishi wa habari, katika mwaka ambao tumesajili mashine ya kitoto basi ni Ladack Chasambi. Yule mtoto ni mdogo kwa umri na umbo, lakini ndugu zanguni niwaambie, Ladack Chasambi ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa vibaya mno. Leo kaambia mwalimu naomba nicheze, mwalimu akamwambia usilete hamu zako hapa, kaa utulie.
Kumbe kaambiwa tulize hapa.
Sababu haja train. Mwalimu naweza. Wewe akamwambia mwalimu akamwambia Ladack.
Kumbe yupo hapa.
Na ametrain, amefanya mazoezi. Hey, amekuja, amekimbia Amani hapa raundi kama 70 bila kuambiwa.
70, peke yake kumshawishi mwalimu.
Mwenyewe. Sio kumshtua kwamba nipo hapa Ladack Chasambi. Ladack Chasambi kusema kweli, kwanza ni mtoto ambaye tumemtoa kwenye misingi halisi ya football, kwa maana ya Mtibwa Sugar. Na hapa lazima tuwashukuru na kuwapongeza Mtibwa Sugar. Wamekuwa na malezi mazuri sana ya watoto wadogo. Japo hawawezi kuwatumia, wanakaribia kushuka daraja, lakini wamekuwa wanazalisha watoto wazuri sana. Na Ladack Chasambi katika watoto wote ambao wamewahi kuzalishwa na Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi ni mchezaji wa kipekee yake. Yaani Mtibwa Sugar hawajawahi kuwa na mchezaji mzuri mithili ya Ladack Chasambi. Na kuhakikishia hakujawahi kutokea mtoto mithili ya Ladack Chasambi.
Wote waliotoka semaji.
Ninakwambia yule mtoto ni wa kitofauti mno, ni wa kipekee sana, ana uwezo nakwambia hapa sasa hivi Manungu nzima inalia machozi.
Kwa nini kaondoka?
Kwa nini kaondoka mtoto wetu?
Jamani.
Kwa nini Manungu, yani Manungu mpaka miwa inalia machozi.
Do.
Nakwambia ni msiba mkubwa mno umetokea maeneo ya Manungu.
Ingawa tunajirobo semaji.
Nakwambia wanasikitika, mtoto huyo ameondokaje? Ana miaka 20 lakini kwa nini tumemchukua Ladack Chasambi? Mtu anaweza kujiuliza, mtoto mdogo Simba wa nini mnanyonyesha? Ladack Chasambi tumemchukua kwa sababu tunatengeneza succession plan. Hapa sasa nazungumza kitaalamu. Kama unafahamu system ya kifalme, wakati mfalme yuko madarakani, kuna mfalme tayari mwingine mdogo huko ameshaandaliwa atakuja kuwa mfalme. Inaitwa succession, ya nani anakuja kurithi. Sasa hivi tuna Jose Luis Miquissone. Miquissone unamkadiria baada ya miaka 4 5 mbele mitatu, Miquissone atakuwa amepungua.
Atakuwa amepungua kidogo ubora wake. Sasa wakati Miquissone amepungua ubora wake, hamwangaiki tena kwenda sokoni. Ladack Chasambi ana take over. Sijui umeona mipango ya kitaalamu hiyo?
Naelewa.
Wakati Onana ameshapungua ubora wake au tumeuza pengine kwenda Real Via kwenda Villarreal ya Hispania. Wakati anaondoka, hatuendi tena kuhangaika kugombana na wazungu kusajili Onana mwingine. Unachukua Ladack Chasambi anakuja ku take over. Ndio maana kama mnaona sasa hivi tumechukua watoto, na sio tu watoto waje kukua Simba Sports, ni watoto kazi. Tumechukua Swaleh Karabaka ambaye unajua huyu kwa umri wake atakuja kuja kurithi mikoba ya kina Onana, ya kina nani pale Simba Sports Club. Unamchukua Ladack Chasambi ambaye unaamini kabisa huyu kwa umri wake, kwa sababu Ladack Chasambi tukimtunza vizuri na yeye akijitunza vizuri, una uhakika huyu mtoto kucheza Simba Sports Club kwa muda wa miaka 10 atakuwa amefikisha miaka 30. Yes, miaka 10 imewezekana.
Inawezekana.
Kapombe akacheza miaka 10 Simba Sports, Jonas Mkude akacheza zaidi ya miaka 10 Simba Sports, Shabalala zaidi ya miaka 10 Simba. Kwa hiyo inawezekana. Ni vitu vili, ajitunze na tumtunze. Miaka 10 Simba Sports Club anafikisha vizuri tu. Kwa hiyo tumeshaanza kuandaa watakuja kurithi mikoba hapo baadaye. Lakini Ladack Chasambi tumemtambulisha hii leo, ameshakuwa star mkubwa na ameshakuwa tajiri mkubwa. Ladack Chasambi, maisha yake binafsi na ya familia yake na ukoo wake yameshabadilika kwa sababu amekuja timu ya kitajiri Simba Sports Club. Simba ni timu ambayo inabadilisha maisha ya watu. Kama unataka umalize mpira uanze kuwa ombaomba, nenda timu nyingine. Lakini kama unataka kumaliza mpira